Mwaka mzima bila medali.
Alafu hii ni dhahabu tu. Dhahabu ya boli ya Nhulu.
Hamna samje samje hapo.
Ah, wewe TFF wana mbambamba. Kimsingi ni kwamba tumefurahi sisi kama Simba na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata ushindi huu. Hii ndio mechi ambayo Simba ilituleta hapa Mkwakwani Tanga. Tulifahamu tuna mechi mbili dhidi ya Singida, lakini vile vile tuna mechi dhidi ya Yanga. Lakini mechi ambayo ilitutoa Dar es Salaam ni mechi dhidi ya Yanga. Tulikuwa tunahitaji kuchukua ngao ya hisani kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, ngao za hisani mbili ambazo Simba tumepoteza mbele ya Yanga. Kwa hiyo tulihitaji kurejesha ngao ya hisani mikononi mwa Yanga ili na yeye apate yale machungu ambayo Simba tumeyapitia miaka miwili. Na hii leo ameumia pakubwa mno, yani anaumwa kila eneo la kiungo chake. Lakini vile vile tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na mwanzo mzuri katika ligi. Na ukipoteza ngao ya hisani hasa kwa mpinzani wako wa karibu huwa inakuchanganya kidogo mpaka uje ukae sawa sawa, it takes some time. Kwa hiyo tulihitaji kupata huu ushindi ili tuwe na perfect start kwenye msimu wa mashindano. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumeanza vizuri, tumemnyoa Yanga safi kabisa. Ilikuwa ni mechi ngumu na lazima tuwapongeze vile vile Utopolo, na wenyewe wana timu nzuri sana. Wana timu iko very compact, wametupa tabu sana. Namna ambavyo timu yetu imejaa mafundi wengi, wachezaji wa boli, namna ambavyo tuna timu imara na tuna timu nzuri, kuhangaika dakika 90 na Yanga, kusema kweli wana haki ya kujipongeza na wasijisikie unyonge. Wamejitahidi mno kumzuia Simba asipate ushindi ndani ya dakika 90. Na yote kwa yote tumechukua ngao ya hisani, tumefurahi sana. Binafsi mimi kama Ahmed Ally nimefurahi pakubwa mno kwa sababu tangu nimeanza mipango yangu ya Simba Sports, ukiachilia mbali kombe la Mapinduzi, sijapata ngao nyingine hapa katikati. Leo nimeanza na hii, tungependa kuambia tu Watanzania wote wenye akili timamu, Simba ndo tumeanza kuyakomba makombe yetu. Tumeanza na ngao ya hisani kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, huko tunakwenda kufanya kufuru kubwa. Na mimi nilijua ya kwamba hii mechi iwe iwavyo, kwa ubora wa timu yetu, kwa maandalizi tuliyokuwa nayo na hasira tuliyokuwa nayo, tulifahamu ya kwamba tunakwenda kupata ushindi. Ndio maana binafsi nikawa na confidence ya hali ya juu, nikafanya maandalizi bab kubwa, nikashona suti mpya ya harusi. Yes, nikaenda nikanyoa vizuri, nikafanya scrub, nikafanya massage ya kichwa ili kutuliza akili. Baada hapo sasa nikasema nakwenda Mkwakwani kwenda kuchukua ngao yetu.